Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Napenda kuwasalimu watazamaji wetu wa kipindi chetu hiki kinachozungumzia habari ya manabii na nabii wa kweli na nabii wa uongo. Tumejaribu kuangalia vipindi vilivyopita. Napenda kuwasalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu naitwa mchungaji na askofu Samuel Shemzigwa wa kanisa la EAGT Korogwe Tanga Majengo, na ni kiongozi wa jimbo la Tanga Magharibi kwenye chini ya kanisa la EAGT. Lakini kwa sasa ninachotaka kuzungumzia leo, tunataka leo tuangalie sifa nne za nabii wa kweli. Alafu baadaye tujaribu kuangalia kama tutapata nafasi. Nini kusudi la kujaribu kuyatoa haya? Ni kutokana na changamoto za watu, watumishi, manabii. Tasnia hii ya utumishi imeshaingiliwa na kila mtu, na hii ni kazi ya wito, kazi ya utumishi ambayo ina mwenyewe ambaye ni Mungu. Kwa hiyo kila mtu mwenye nia ya kutaka kufanya kazi, labda kazi kule zimemshinda au hazipo, anasema niingie kwenye kazi hii ya utumishi. Hii kazi ina sifa zake na ina kanuni zake. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama unataka kumtumikia Mungu lazima ufuate kanuni na taratibu za kimungu. Usivamie kazi, ukivamia kazi itakuvamia na wewe. Nataka tuangalie hapa sifa nne katika maandiko haya zinazohusu nabii. Sifa nne za nabii wa kweli taziangalia hapa tuweze kupata mwelekeo wa sehemu nyingine hii inayofuata. Tutaangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Kumbukumbu ya Torati sura ya 18. Tutasoma hiyo mistari katika Biblia. Tutaangalia hiyo mistari katika Biblia, tutaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukapata hapo. Lakini tutaona namna ambavyo inaweza kutuelekeza katika maandiko haya matakatifu. Leo tutaangazia hizo sifa ambazo tunakwenda kuziangalia. Na vipindi vilivyopita tumejaribu kutoa hizo mada, lakini kubwa hapa tunachokiangalia, hatuna tatizo na mtu yoyote, hatuna shida na mtu mwingine yoyote, lakini tunajaribu kueleza kwa uwezo tulio nao, na naamini na wenzangu nao wataeleza na wengine wataeleza, lakini na mimi Mungu amenipa nafasi angalau kusema chochote katika maandiko haya na swala hili la mambo ya kuhusu manabii. Kumbukumbu la Torati 18, tutaangalia 18 mstari wa 18 vile vile unasema nini? Katika mstari wa 18 unasema, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwako, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Mungu libariki neno hili likawe msaada, lituongoze katika kuyatafakari, na neema yako ikae pamoja na watu wengine wanaosikiliza na kutazama na kuunga mkono hata kidogo jambo hili. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Tumeona hapa sifa nne za nabii wa kweli na mahusiano yake na Mungu. Hapa tunaona jambo la kwanza, huyu nabii ana sifa. Sifa ya kwanza tunaiona hapa kati ya zile nne ni kwamba hupokea neno la Mungu moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Nabii wa kweli hupokea maono, hupokea njozi au ujumbe wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Sio mawazo yake binafsi, bali ni sauti ya Mungu inayomuongoza huyu mtu. Tukisema nabii, manake moja kwa moja anapokea njozi, maono ama ndoto moja kwa moja kutoka kwa Mungu kwa ajili ya manufaa ya kimungu. Na hapa ndio tumesoma kwamba mimi nitaondokeshea nabii, maanake nitawaletea nabii miongoni mwa ndugu zao kama wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwako, naye atawaambia yote nitakayo muamuru. Mungu anataka aongee na taifa la Israeli, aongee na watu wake. Nini kinachotakiwa kuzungumzwa kutoka kwa Mungu? Taifa la Israeli lilikuwa likiongozwa na likiendelea kuongozwa na Mungu, na Mungu alitamani kuwa na watu ambao wataongea nao kila wakati, kueleza juu ya mambo anayoyataka. Alikuwa anataka awe na watu wanaomheshimu na kumwabudu, na alikuwa anataka ili kila mtu anayetaka kujua habari za Mungu wa kweli azipate kupitia taifa la Israeli. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaweka miundombinu yake, namna ambavyo atawasiliana watu wake, wakina Musa, namna ambavyo ataongea na nani atasimama aseme, na mambo kadha wa kadha yanaweza kujitokeza hapo. Kwa hiyo tumesoma hapo kwamba Mungu ataleta nabii ambaye atatoa taarifa na atapokea moja kwa moja. Hii ni moja ya sifa ya nabii. Nabii yoyote lazima apokee kutoka kwa Mungu. Jambo la pili, huyu nabii sifa yake na kazi yake kubwa ni kutangaza ukweli wa Mungu bila woga. Manake nabii anatakiwa aeleze ukweli wa Mungu bila woga. Anasema kile ambacho Mungu anataka na ndicho kilikuwa alichokuwa anataka Mungu kifanyike. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kumekuwa na changamoto nyingi leo ambazo tutaziona huko mbele, lakini wako manabii hata leo, lakini wanasema nini? Wanazungumza nini? Kutoka wapi? Kutoka kwa nani? Kwa hiyo hapa tunaona hizi ndio moja ya sifa ambayo tunazungumzia. Sifa ya pili kwamba kutangaza ukweli wa Mungu bila woga. Katika kitabu hiki cha Yeremia sura ya kwanza, hapa tunaona katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza tutaona kuna maandiko hapa ambayo yanaweza akatusaidia katika Yeremia sura ya kwanza 6, 7 mpaka 8. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Mstari wa 8 anasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Tunamuona Yeremia katika wasiwasi wake, wito wake, akaona kwamba asingeweza kufanya chochote, akasema si kazi yako hii kazi tunayoifanya, hii kazi ya utumishi si kazi ya mtu, ni kazi ya Mungu, ni kazi ambayo inamtegemea Mungu. Ndio maana ni kazi ambayo haitarajii kulipwa chochote, bali Mungu ameweka utaratibu wa namna ambavyo huyu mtu anaweza akapata namna ya kuishi. Kwa hapa tunaona, lakini kazi kubwa hapa kama watumishi au mtumishi yoyote ni yule ambaye anasikiliza, anaelekezwa. Huyu hapa alikuwa anaona asingeweza kufanya chochote. Ukiangalia mbele hapo anaendelea kueleza kwenye mstari wa 18 kwamba wataweza kupigana nawe lakini hawatakushinda kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Alikuwa na wasiwasi ule wa kawaida ya kibinadamu, naenda mueleza nini? Mtu unaweza ukaitwa na Mungu, kila ukifikiria watu waliokuzunguka unaona hutaweza kuongea. Kumbe Bwana sio wewe, Mungu ndiyo anayekuzungumzisha mpaka watu watasema hakika huyu mtu. Hizi kazi zenyewe zinajitegemea. Kadri utakavyosimama unasema kweli, unaongea kitu cha kimungu, watu wanakuamini, wanaona kwamba kwa kweli huyu mtu hata kama ni mtoto wa fulani tuliyemzoea, lakini haya anayoongea, haya ni ya Mungu, haya ni ya kweli, haya yanatuhusu. Mungu anazungumza. Kwa hiyo anasema nitakupa ambayo utayasema yatatoka kwangu. Katika mstari tuliosoma, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, Yeremia, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Utasema kila neno nitakalo kuamuru. Kwa hiyo nabii wa kweli husema kile ambacho Mungu amemwamuru bila kujali athari au maana au maoni ya watu. Hata kama ujumbe ni wa hukumu, yeye hutangaza ukweli kwa uaminifu. Yaani hata kama ameambiwa mtakufa, nyinyi msipokaa vizuri mtakufa, aseme kweli.
Aeleze kweli, kwa sababu Mungu ndiye atakuwa upande wake. Kwa alipokuwa anapewa haya ya kueleza, alikuwa na wasiwasi kwamba nikisema haya watanielewa, watasema ni mimi nimekutuma. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba tayari Yeremia aliweza kuambiwa utakachokisema ni mimi nimekutuma, usiseme cha kwako. Leo tuna watu wanasema ya kwao, anaongeza na ya kwake, lakini ni hatari kuongeza na ya kwako. Inapaswa kuzungumza kile ambacho Mungu amekupa. Jambo la tatu, sifa za huyu nabii, maisha yake. Maisha yake yanathibitisha wito wake. Maisha, mwenendo, tabia, muonekano huyu mtu yanathibitisha, yani yanaonyesha kwamba huyu mtu kwa kweli ni mtu wa Mungu. Wewe kama mtumishi na ni nabii au ni mtume au ni nani, kwa maana ya utumishi katika Mungu, sifa yako, muonekano wako, maneno yako, mwenendo wako, yani maisha yako kwa ujumla yanaonekanaje? Kusema kwako watu wanakuelewa vipi? Hiki ndio kitu cha muhimu ambacho tunakizungumzia, kwamba pamoja na kwamba kuna watu hawamchi Mungu, lakini wanajua kwamba sifa za hao watu zinatakiwa ziwe hivi. Kwa hiyo tunaona hapa jambo la tatu, maisha yanathibitisha wito wa huyo mtu, wito wake. Kwa hiyo tunaona nabii wa kweli huishi maisha ya utakatifu na yanayoendana na neno la Mungu. Hayo maisha yanaendana. Neno limesema usitende dhambi, na ndivyo unavyoishi. Yanaendana na neno la Mungu. Matendo yake huyo mtu huonyesha unyenyekevu, utii na kumcha Mungu, yaani inaonyesha hivyo. Mathayo 7:20, kuna mstari hapo unazungumza katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 20 unasema hivi. Mstari wa 20 anasema, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Tutamtambua mtu kutokana na matendo yake. Tutamtambua mtumishi kutokana na matendo yake. Tutamtambua nabii kutokana na maisha yake, familia yake na namna ambavyo yeye anafanya. Tumeona hapo, kwa hiyo mtatambua kwa matunda yao. Jambo la nne ambalo tunaweza tukaliangalia hapa, ujumbe wake huyo nabii hutimia. Sio mpiga soga tu, lakini akisema jambo linakwenda kutokea, ndio tunasema okay, ni kweli alichokiongea kimekwenda kutimia. Katika hii Torati, Kumbukumbu la Torati ambapo tulisoma hapo Kumbukumbu la Torati mstari sura ile ya 18, tuangalie tena hapo mstari wa 22. Mstari wa 22 wa mwisho kabisa katika sura hiyo. Mstari wa 22 unasema, atakapoonekana nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilonena Bwana kwa kujikinai, amelinena huyo nabii asiye usimwogope. Tunazungumzia habari ya kutimia kwa neno, kwamba kama nabii atasema kesho kutanyesha mvua alafu isinyeshe, sasa tunakuwa na wasiwasi. Mungu akisema anafanya kweli. Akisema kesho au mwezi ujao, wiki ijayo, usipofanya hivi yatakukuta haya, yamkute kweli. Lakini kama hayatimii, kuna watu waliwahi kutoa unabii kwamba fulani ndio atakuwa rais wa nchi, halafu sasa haikutimia. Sasa si unaona imekuwa matatizo. Unaposimama ukisema rais wa nchi fulani atakuwa fulani, halafu sasa haikutimia, haya sasa hakuwa rais, halafu unasema nini? Wameuvuruga. Kwa hiyo unabii unapaswa utimie, ukisema iwe hivyo na inakuwa hivyo, kwa maana ya kwamba kama ni Mungu, hata kama angetokea kupinga, bado Mungu angetengeneza mazingira ya kuweka hilo jambo liweze kutimia. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba katika jambo hili la nne, ujumbe wake hutimia. Nabii wa kweli hupewa unabii ambao hutokea kama alivyopewa na Mungu. Ujumbe wake unaendana na tabia ya neno la Mungu. Akisema inatimia. Kwa hiyo tumesoma hapo katika Kumbukumbu ya Torati. Lakini tuangalie mahusiano ya nabii na Mungu.
Hawa watu wanapaswa kuwa na mahusiano gani? Tunaona hapa nabii wa kweli ana uhusiano wa karibu sana na Mungu. Kwa nini uhusiano wa karibu na Mungu? Kwa sababu sasa yeye anapokea kutoka kwa Mungu. Wakiwa mbali, maana yake watapishana njiani. Anapaswa kuwa tayari. Nabii haendi kufanya biashara kule, anauza ngogwe na nini. Mungu ataongea naye saa ngapi? Lazima awe katika hali ya utulivu, hali ya kutafakari, hali ya kumngoja Mungu anasema nini, kwa sababu yuko kwa ajili ya kazi hiyo. Hao manabii walikuwa wakifanya hivyo na waliweza kufahamika. Kazi ya huyu nabii ni uhusiano wa karibu, lakini kazi yake kubwa humsikiliza Mungu kupitia njozi, maono au mawasiliano ya kipekee. Yaani kwa hiyo unaweza wakati mwingine unaweza ukawa umekaa tu unashangaa Mungu anaongea kitu na wewe. Na kile kitu kwa ajili ya manufaa ya taifa, ama nchi, ama familia, ama hata kanisa pia. Kwa maana kwamba unapewa vitu ambavyo utatakiwa vitokee na kulisaidia kanisa. Jambo la pili, hufanya kazi kama mjumbe wa Mungu kwa watu, akitangaza mapenzi na amri za Mungu. Hiyo ndiyo kazi yake. Kazi yake kubwa ni kuegamia kwa Mungu, kufanya kwa ajili ya Mungu. Wakati mwingine unajua hata familia yake inaweza ikawa katika hali fulani, kwa sababu analazimika kusukumwa kufanya. Ni kama mtu anavyoendesha gari, accelerator ile itafanya kazi kutokana na muongoza anayeendesha gari, atapuliza kutokana, mwendo utaenda kama hivyo anavyotaka huyu, utapunguza kutokana na mwenendo huo. Jambo lingine hapa tunaliona huyu nabii, nimesema hapo, hufanya kazi kama mjumbe wa Mungu kwa watu, akitangaza mapenzi na amri za Mungu, lakini pia huwajibika kwa Mungu moja kwa moja kwa ujumbe wake. Anawajibika. Anawajibika kwa nani? Anawajibika kwa Mungu. Anawajibika kufanya nini? Kufanya au kutumwa, kusema, kuonya, kukemea. Lakini pia anakuwa mwaminifu kwa Mungu hata wakati ujumbe wake unakutana na upinzani wa mateso. Yaani kama umetumwa kweli na Mungu, hata kama umewekewa koleo kwenye sikio kwamba unachoongea ni kweli au sio kweli, utang'ang'ana kwamba hiki ni kweli na ni Mungu amesema, hata ikibidi kufa. Lakini ukionyeshwa tu mtutu tayari ni tatizo. Lazima ueleze ukweli kwamba ukweli ndio huo, nimetumwa, mjumbe hauawi. Kwa hiyo kama ni mjumbe wa Mungu utaeleza kile Mungu ambacho anakitaka, na kwa kweli Mungu huwa atamtetea huyo mtu kwa sababu anachokiongea kinatokana na Mungu. Kwa hiyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, hayo tumeenda mambo machache, na ninaamini utakubaliana na mimi hiki ninachokiongea kama wewe ni mtu wa Mungu na unatamani Mungu kuonekana. Alifanya kazi chini ya Mungu. Au swali ni kwamba huyu nabii alifanya kazi chini ya nani? Nabii wa kweli hufanya kazi moja kwa moja chini ya Mungu. Hata hivyo, mara nyingi wanashirikiana na viongozi wa kiroho au kwa wa kisiasa wa wakati wao. Mfano, tunaona hapa kuna watu waliweza kufanya kazi wakishirikiana. Samueli alifanya kazi chini ya Mungu moja kwa moja, lakini pia alishirikiana na wafalme wa Israeli kama Sauli na Daudi, kushirikiana kueleza kitu ambacho kinahitajika. Hata wakati alipotaka kuteuliwa kwa Daudi, Daudi anaitwa, lakini tayari walikuja makaka kaka mengine, mabraza wakubwa wakubwa, wazoefu wa vita, lakini akasema sio huyo. Akatafutwa tu mtu ambaye anachunga kondoo huko. Bado akakaza kwamba wameletwa hao wengine, hawa kaka ameletwa huyu kaka yake na Daudi, ameletwa sijui na mwingine, akaletwa na mwingine. Akasema hapana, hakuna mwingine. Yaani hili inaonyesha kwamba Mungu alichomwelekeza sio hawa majitu hawa, lakini kuna mtu mwingine. Mzee akasema kuna mwingine anachunga kondoo, akasema kalete. Wakati anatokea tu huko, anasukumwa kwamba huyu anayekuja ndiye huyo bwana, huyo ndiye umpake mafuta, huyo bwana ndiye umpake mafuta, huyo ndiye niliyemuita. Unaona anapothibitisha. Na kweli wito wa Daudi, wa Samueli, kuelekezwa na Mungu kwa Daudi Ni kweli umeonyesha matunda makubwa katika utendaji wa kazi. Mwingine ni Eliya. Alifanya kazi chini ya Mungu, lakini pia alimkabili mfalme Ahabu kwa ujasiri, yani kueleza kile ambacho ameweza kukifanya. Yako maandiko mengi, nimetoa tu mifano ya hawa watu kwamba huyu Eliya aliweza kukabiliana na mfalme Ahabu kwa ujasiri, kwa sababu Mungu amefanya nini? Amemtuma, na mambo yaliweza kufanyika pale. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Amoni na manabii wengine walihubiri kwa taifa la Israeli wakiwa chini ya maelekezo ya Mungu peke yake. Kwa hiyo hivi vitu vipo kibiblia, vinatoa ushuhuda ninaozungumza, unaweza ukasoma ukatafuta hayo maandiko. Lakini tuangalie pia kusudi la kuweko manabii, kwa sababu sasa ni wa nini hawa manabii? Hawa manabii wamewekwa kwa kusudi. Tuangalie mambo mawili matatu hapa, hayo makusudi kama matatu au manne. Tuangalie manne tu hapa, yanaweza kutosha kutupa mwongozo wa swala hili. Kusudi la kuwekwa manabii. Kusudi la kuwekwa manabii, namba moja ni kutangaza mapenzi ya Mungu kwa watu. Hawa manabii kazi yao si kazi zao, ni kutangaza mapenzi ya Mungu, maelekezo ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni vile anavyotaka Mungu vifanyike. Ndio anasema sasa nimefanya mapenzi ya Mungu. Huyu mtu akifanya kama Mungu alivyoelekeza, inaonekana amefanya mapenzi ya Mungu. Nabii alipewa kazi ya kufikisha ujumbe wa Mungu kwa watu ili kuwapelekeza au kuwaelekeza katika njia sahihi, kuwaelekeza katika njia sahihi. Kwa hiyo nabii alipeleka ujumbe kwa kusudi ya kuelekeza watu waende kwenye njia sahihi. Katika maandiko matakatifu ya Yeremia sura ile ya 7 mstari wa 25. 25 unasema hivi. Mstari wa 25. 25 unasema, tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi. Nikiamka mapema kila siku na kuwatuma. Kwa hiyo walituma, sema tokea siku hizo za baba zenu nalipotoka katika nchi ya Misri hata leo nimewatuma, au nilipowatoa katika nchi ya Misri. Anazungumza hapo kwamba tangia wakati huo walikuwa ni kazi ya kutumwa tokea siku za baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo nalipeleka kwenu watumishi wangu wote manabii, tena kila siku naliamka mapema na kuwatuma. Yaani ujumbe ulikuwa unapelekwa kwa makusudi maalum. Hilo ni jambo la kwanza, kwa kusudi au kwa nini manabii wapo, tumeona hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kurekebisha watu wa Mungu. Kurekebisha watu wa Mungu, kuelekeza watu wa Mungu njia iliyonyooka. Katika Ezekieli tutaona hapo, katika Ezekieli kuna maandiko hapo tunaweza tukayaona. Ezekieli, hili ni jambo la pili. Ezekieli sura ya 3 tutaona mstari wa 17. Kuna kitu hapo tunaweza tukakiona. Anasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Manake unabii unatoka, nabii anatumwa, anaelekezwa cha kufanya. Hapa anasema nabii walipewa sasa jukumu la kukemea dhambi na kuwaongoza watu kutubu na kumrudia Mungu. Ndio kazi hapa tunaiona hapa kwamba tayari maandiko yanazungumza kwamba waweze kuweka mambo sawa. Kwa hiyo kazi ya nabii ni kuelekeza, kukemea, kuonya, kuhakikisha watu wananyooka. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unapaswa kuishi kwa mapenzi ya Mungu, kwa maelekezo kutoka kwa watumishi wa Mungu waliowekwa.
na Mungu. Hili ni jambo kubwa sana katika kumtumaini na kumtegemea Mungu. Lakini jambo la tatu hapa ni kutoa maonyo na hukumu za Mungu. Ni kutoa maonyo na hukumu za Mungu. Kazi za hawa manabii ni kutoa maonyo. Ni kutoa maonyo. Tuangalie hii katika kitabu cha Amos sura ya 3. Amos 3 mstari wa 7 unasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unaona umuhimu wa nabii na kazi yake. Kazi ya nabii au Mungu ni kufunua kazi zake kupitia manabii, na kwa jambo lolote litatakiwa nabii alijue, ili watu litakapowakuta nabii atoe maelekezo kwamba hilo lililotoka ni Bwana akasema na litakuwa hivi. Pale penye mashaka nabii aweze kuzungumza, na kama kuna jambo limetokea nabii aende akaulize kwa Mungu, kwa nini jambo hili linatupata? Kwa nini tunapata? Kwa hiyo anaenda kwa Mungu na Mungu naye anampa sasa kwamba hili limewapata kwa sababu niliwaambia mfanye hiki hamkufanya. Kwa hiyo kulikuwa na marekebisho pale penye utata na penye shida. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya jambo. Kwa hiyo tunaona hapo. Jambo lingine la nne hapa ni kutoa unabii wa ukombozi na tumaini. Anatoa unabii wa ukombozi na tumaini. Katika kitabu cha Isaya kuna unabii wa ukombozi wa kuleta tumaini hapo. Katika kitabu cha Isaya tutaona hapo katika maandiko haya. Isaya sura ile ya 9. Isaya 9 mstari wa 6 nasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Hapa tunaona kuna kitu kinafanyika hapa kwamba kutoa unabii wa ukombozi na tumaini. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ulitolewa unabii miaka kadhaa iliyopita, miaka mingi iliyopita, zaidi labda ya miaka 700 huko kabla hata ya kutimia unabii huu. Kwa hiyo unatolewa muda mrefu kuleta tumaini kwamba kutakuja mtu, yeye atakuwa wa namna hii. Kwa hiyo tunaona kwamba atazaliwa mtoto. Ndio maana baadhi ya watoto waliozaliwa nyakati fulani waliweza kuuawa, kwa sababu sasa hao watoto wanaotaka kuja kuwa wafalme, na wakati sisi tupo kwenye ufalme, basi inabidi wapigwe. Watoto wengi waliweza kuuawa nyakati hizo. Hata wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa, kuna changamoto za kuzaliwa kwake, mambo mengi yaliweza kutokea. Wakati wa kina Musa nako watoto waliuawa, watoto wadogo, watoto wa kiume waliweza kuuawa kwa sababu ni hofu za wafalme kuona kwamba kama atazaliwa mkubwa alafu na sisi ufalme wetu ni wa kiukoo, basi mambo yataharibika. Kwa hiyo lazima watoto wanaozaliwa kipindi hiki cha unabii waliweza kufanya hivyo. Lakini hata hivyo kusudi la Mungu lazima litimie lile lililonenwa. Tunaona kwamba unabii ulitolewa na kweli alizaliwa mtoto, na kweli tulimuona Yesu alizaliwa, na pamoja na kuzaliwa pia alikuwa na changamoto za kutafutwa, kuuawa, mpaka watu wanaenda huku mpaka anazaliwa kwenye maeneo ng'ombe au wanyama anapofugwa. Lakini unabii ilibidi utimie. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi wa Mungu na nabii, unapokuwa katika hali hiyo, basi ujitahidi kwamba unachokifanya kiwe ni cha ukweli. Kwa hiyo tumeona hapo katika Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6, tumeona hapo kwamba nabii alitangaza tumaini la wokovu na kujua kuwa Masihi kama sehemu ya mpango wa Mungu wa ukombozi alitakiwa angekuja. Kwa hiyo tunaona hapo. Lakini hebu tuangalie katika Ufunuo wa Amos sura ya 3 mstari wa 7, tulisoma hapo kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote pasipo kuwajulisha manabii wake. Nini maana ya neno hili? Kwa nini ufunuo huu wa Amos unatokea? Ukiwa na maana ya kwamba maana ya aya hii au ya neno hili, Mungu hufanya kazi kupitia manabii. Kwa hiyo asingeshuka Mungu mwenyewe, lazima kuwepo na watu. Kwa hiyo tunaposema watu wapo, ni kweli manabii wapo na wanapaswa kufanya kazi.
Nabii ni mtu yoyote anayetoa ujumbe mbele ya halaiki kwa ajili ya kueleza, kutoa maonyo, kutoa maelekezo kwa ajili ya kuwaweka sawa watu, na wale ambao wenye nia yoyote ovu wanaweza kufanya hivyo. Nirudie tena kusema hapo kwamba nini maana ya aya hii, sura hii ya Amos sura ile ya 3 mstari wa 7. Jambo la kwanza, Mungu hufanya kazi kupitia manabii. Maelezo hapa anasema kwamba Mungu huwaeleza manabii au huwaeleza manabii wake mipango na makusudi yake kabla ya kutekeleza mambo. Yale mambo makubwa kabla ya kutimia, yeye anatoa kwanza mambo yake kabla ya kutimia hayo mambo makubwa. Kwa nini? Ili iwe ni baraka au hukumu. Hii inaonyesha kwamba manabii ni vyombo Mungu alivyoviandaa kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa watu wake. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatengeneza kabla ya mpango wake kutimia mkubwa, lazima aweke mpango wake, mpango kazi wake, kwamba kutatokea jambo hili wasije wakashangaa. Na kusudi lake Mungu kwamba ajue kwamba chochote kinachofanyika sio kwa sababu ya juhudi za wanadamu, bali ni Mungu katika mipango yake. Kwa hiyo wanatokea wapi? Kuna kuwepo na wajumbe. Leo tunakuwa na wawakilishi katika bunge. Tusingeweza kwenda wote. Sasa tungeenda pale bungeni tungefanyaje wote? Maana kila mmoja angekuwa na mawazo yake. Kwa hiyo tunamchagua mbunge mmoja anatuwakilisha kule. Halafu huku chini kuna wajumbe wengine wadogo wadogo wanaopeleka kwa yule mkubwa ili kupeleka mahitaji yetu. Kwa hiyo katika mambo, kwa hiyo sasa tunaona labda huku Tanga au wapi kuna shida ya maji, kuna shida ya nini, kuna shida ya umeme. Kwa hiyo huyu anakwenda kuongea kule kwamba jamani, kule barabara hazipo. Kwa hiyo kama hazipo, maana yake tunahitaji. Kwa hiyo nabii ni kama mjumbe wa Mungu anayepeleka mahitaji ya watu hasa kwa wakati ule, hasa katika Agano la Kale. Lakini kuna wakati tutaangalia sasa manabii wa Agano la Kale, kazi zao na sifa zao hasa, na wa Agano Jipya nao wanafanya nini. Tukipata nafasi tutaweza kufanya hivyo, lakini tuweze kuongea kwa ujumla wake tu kwamba hizi kazi za hawa manabii, kusudi lao ni Mungu kuongea na hawa watu. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu hufanya kazi kupitia hao manabii. Jambo la pili, manabii ni wawakilishi wa Mungu kama alivyosema kwamba wamefananishwa ni kama watu wawakilishi. Tunaposema tunamtuma ujumbe, sisi wakati mwingine tunaitwa kwenye vikao vya kiserikali, lakini kunahitaji wawakilishi kutoka kwa Wakristo na Waislamu kwa mfano. Sasa hamwezi kwenda wachungaji wote, kampuni yote mnaenda pale, watawaweka wapi? Kwa hiyo anateuliwa mmoja ambaye atakuwa ni mwakilishi, kwamba bwana tuwakilishe huko, katuzungumzie huko serikalini kwamba tunahitaji hiki, tunahitaji amani, tunahitaji hiki, tunahitaji utulivu ili tufanye ibada zetu. Kwa hiyo una mambo yanakwenda, na hasa katika nchi yetu ya Tanzania Mungu ameibariki kwa utulivu, watu wanaabudu, wanafanya ibada zao bila shida. Kwa hiyo tunaona kuna hali njema sana, na kila mmoja hata kama anayeabudu mti wake huko anaweza akaenda akacheza ngoma zake, ili mradi tu asivunje sheria. Kwa hiyo tunaona kwamba nchi ya Tanzania na yenyewe ina neema ya kipekee kwamba ina Mungu. Nikisema ina Mungu, maana yake watu wake wanafanya shughuli zao, na pia ina watu wa mizimu yao wanafanya mizimu yao vile vile, wanacheza ngoma zao, na serikali ya watu haina matatizo, maana haina dini. Kwa hiyo tunaona kwamba uhuru huu tunapaswa kuutumia kwa uaminifu bila kuleta changamoto zisizotakiwa. Jambo la tatu, la pili nimesema ni mwakilishi, lakini la tatu, ufunuo wa Mungu ni wa lazima. Mungu hawezi kufanya mambo makubwa duniani bila kutoa onyo au maelekezo kupitia kwa watumishi wake manabii. Hii inaonyesha jinsi Mungu alivyo mwenye huruma, akiwapa watu nafasi ya kumjua na kujitayarisha. Onyo kwa watu. Amos amesema, nitakufundisha kwamba unapaswa kufanya nini. Na nataka niseme ya kwamba wema wa Mungu, neema ya Mungu, rehema za Mungu zipo. Yaani kabla ya hukumu Mungu anatoa kwanza maelekezo. Msikilizaji wangu, nikushukuru sana kwa kipindi hiki ambacho tumeweza kuendelea nacho na hatua tulizoenda nazo. Tutaweza kuonana tena katika kipindi kijacho, lakini nataka nikuambie Mungu ni mwema, na hizo ndio sifa na kazi baadhi za nabii. Wakati mwingine tutakuja kuangalia kazi za mitume.
Wakati mwingine utakuja kuangalia kazi za wainjilisti, wakati angalau ziwepo kumbukumbu kwamba mtu asije akatokea mtu ni mwinjilisti anasema mimi mwinjilisti sina mipaka, naingia mpaka chumbani, naingia chumbani kwa watu. Uinjilisti wako wa kuingia kwenye vyumba vya watu.